Ni vigumu sana yani.
Lazima mtoe hapa.
Huyu kashatoka. Amina, sitoke hapo. Nakwambiaje sitoke hapo? Hebu toka basi.
Yes, mambo vipi tena watu wangu wa online TV yetu ambayo inakwenda kwa jina la Jamjicho Online TV. Kama kawaida tu nikukumbushe, usisahau kuweza kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu ya kengele. Utakapofanya hivyo utakuwa umeshaweza kusubscribe na kila taarifa mbalimbali zitakapokuwepo zinatokea za matukio tofauti tofauti, uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuhabarika. Taarifa ambayo niko nayo leo ni kuhusiana na kapo mbili wa Tanzania ambayo ni moja ya kapo ambayo kwa sasa hivi inazidi kuwa maarufu na inazidi kuhiti zaidi. Hii si kapo nyingine ninayozungumzia hapa, ni kati ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna, ambaye naye kwa hivi sasa inaonekana anazidi kuutilia mkazo muziki wake ambao anaufanya. Hili limedhihirika tu baada ya hivi karibuni wawili hao ambao ni wapenzi kuweza kufanya nyimbo ya pamoja ambayo inakwenda kwa jina la Gere. Na kitu cha kushangaza kabisa ni moja kati ya nyimbo za Diamond Platnumz ambazo zimeanza kufanya vizuri kwa muda mfupi sana. Ukiangalia mpaka leo hii tunapoongea na takriban siku 3, lakini imeshafikisha views milioni 3. So hii kwa Diamond Platnumz inaonyesha ni jinsi gani ameweza kukuza fan base yake ukilinganisha na hapo awali ambapo kuna baadhi ya nyimbo ukichukulia kama Onana ambayo ina miaka kama 5 hivi na saizi imeweza kukimbiza, imefikisha views zaidi ya milioni 50 na lakini kwa hii hapa imekuwa tofauti, japo ile Onana iliweza kwenda sana, lakini hii ndani ya muda mfupi sana, namaanisha ndani ya siku 3 imeshafikisha views milioni 3. Hii inaonyesha mpaka itakapokuja kufikisha mwezi basi huenda ikiwepo imegonga hata views kwenye milioni 10. So tunatarajia kitu kama hicho. Kwa kifupi, wawili hao wameanza kudeti muda sio mrefu sana, na hivi karibuni pia waliweza kubahatika kupata mtoto wao mmoja. So ni couple ambayo iko strong. Bibi Tanasha pia mbali na kufanya mambo yake mengine mengine ya kibiashara, pia bibi huyu pia alikuwahi kuwa mtangazaji wa redio moja nchini Kenya, na vile vile pia alikuwepo anaimba muziki mpaka sasa bado anaimba, lakini muziki wake inavyoonekana kwa hapo awali ilikuwa inaonekana muziki wake watu wengi walikuwa haufuatilia, lakini hivi karibuni kuna baadhi ya nyimbo tu kama nyimbo 3 tu hivi ameweza kutoa ndani ya miaka hii miwili, lakini ngoma hizo zimeonekana kufanya vizuri zaidi. Ngoma ambazo aliweza kufanya mwaka jana, kuna ngoma moja inaitwa Na Easy. Ni moja ya ngoma ambayo imekwenda sana na imeweza kupata mashabiki wengi. Hii ni kutokana tu na kuanza kudate na Diamond, watu ndipo wakaanza kumfuatilia. So hata ukiangalia YouTube ameanza kupata watazamaji wengi vile vile. Kuna ngoma yake nyingine ambayo alitoa inakwenda kwa jina la Radio, ambaye alimshirikisha msanii mmoja anaitwa Baraka Jacuzzi. Ni bunge moja la ngoma of course, na alifanya vizuri, ambalo lilikuwa lina mahazi fulani kama ya reggae dance hall fulani hivi. Na pia vile vile kuna ngoma ambayo aliweza kuitoa akamshirikisha kijana wetu Mbosso Khan Mshedede, inakwenda kwa jina la Levier, ambaye alikuwa amemshirikisha Mbosso kutoka katika lebo ya WCB pale chini ya uongozi wa mume wake Diamond Platnumz. So anaonekana saizi kwenye sanaa atakuja kuiteka na huenda akawepo mwanamke ambaye akaja kuteka hata muziki wa bongo. So wadada wa bongo ambao wanafanya muziki inabidi na wenyewe wajipange, wasipoangalia huyu mdada huyu huku anakoelekea sio poa. Kitu chingine tu ni kukumbusha ni kwamba Diamond hivi karibuni pia alikuwepo na show katika baadhi ya mataifa mbalimbali ya Afrika pamoja na Ulaya, lakini hii yote kwa kufanya hivi imepelekea kuweza kujiongezea mashabiki wake zaidi. Na hata utaangalia watu wengi, baadhi ya watu wameendelea kulalamika wakisema kwamba kuna comment fupi fupi na comment ndefu ndefu pia zinasema kwamba Diamond Platnumz itakuwa ananunua views, lakini yeye anaendelea kusema kwamba yeye anachofanya hanunui views bali tu ni fan base ambayo yuko nayo. Kwa hiyo saizi anachofanya ni kuongeza mashabiki zaidi. Hata ukiwa unafuatilia katika Instagram account yake utaona kila baada ya muda unaona anazidi kupata followers wengi. So hiki kitu kama hicho pia kinachangia kuweza kwa Diamond Platnumz kupata views wengi anapoweza kutoa ngoma yake. Ukija katika swala la video, watu wanakuwepo bado wanaendelea kujiuliza kwamba inakuwaje saizi ngoma, mbona video inatoka video kali sana. Lakini wataalamu wa mambo wenyewe wakamfuata wakaenda kumuuliza Director Ken. Director Ken alichojibu akawaambia kwamba yeye kitu ambacho anachofanya mpaka video zinaonekana ni kali, anasema kwamba Hafanyi kazi kutokana na jinsi watu wanavyoona, ila yeye anafanya kazi kutokana na jinsi anavyohisi. Yeye anachokwambia ni kwamba anajaribu kuhamisha hisia zake kuzipeleka katika maono, na ndio maana video anazofanya zinakuwepo kali. Anamaanisha kwamba sifanyi vile ambavyo watu wanataka waone, nafanya vile ambavyo watu wanataka wahisi. So kitu kama hicho kinaweza kapelekea baadhi ya wasanii mbalimbali kutoka nje ya nchi pamoja na mataifa mengine kuja kufanya video zao Tanzania hivi karibuni, maana yake tuna director ambaye ni mzuri. So kitu kama hicho ndio tulichokuwa tunahitaji, kitapunguza gharama pia kwa baadhi ya wasanii wengine, cost ya kwenda nje huko kufanya mavideo, lakini kumbe madirector wakali wako hapa hapa Bongo. So kama kawaida tu ni kukumbusha, usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza alama nyekundu ya kengele at Jamjicho Online TV. Stay with us.